Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa kuolewa na nabii wa uongo. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Ukutani kulikuwa na saa kubwa yenye urembo wa kisasa, kabati la vyombo jipya kabisa, na juu yake palikuwa na boksi la vyombo, kapeti ya manyoya manyoya, feni kubwa ya kutumia rimoti na masofa manne makubwa mawili na madogo mawili. Hii sebule ninayozungumzia hapa ilikuwa sebule kweli kweli, sio ya kujibana. Ilikuwa sebule ambayo unaweza kutoa vyumba viwili na watu wakaishi. Basi nabii alimkumbuka rafiki yangu. Akamuuliza, vipi wewe, mambo yako yanaendaje? Rafiki yangu akajibu, kusema kweli mtumishi, naona mambo yangu yanafunguka tofauti na awali kabla sijaja kwenye maombi. Nabii akamwambia, basi yameisha hayo. Amini kuwa matatizo yameisha. Lakini wakati akiongea na rafiki yangu, muda mwingi nabii alikuwa akinikazia macho mimi. Akafanya maombi kwa rafiki yangu kisha akaniangalia mimi na kumuuliza rafiki yangu, huyu ni rafiki yako? Rafiki yangu akajibu, ndiyo ni rafiki yangu. Nabii akauliza tena, amekusindikiza au ana shida zake? Maana naona uso wake umejaa mawazo sana. Amesoma lakini kazi hapati licha kuhangaika maofisini kila siku. Uongo kweli? Kusema ukweli nilishtuka sana kusikia utabiri huo mfupi kwangu. Hapa ikumbukwe kuwa ilikuwa imepita siku moja tu tangu nilipolala na Mr. Kalamba kwa lengo la kumpa rushwa ya ngono ili anipe kazi. Nilijishika kinywa nikasema, wao, umejuaje? Akasema, mimi najua kila kitu. Hata unachokiwaza hapo moyoni mwako nakijua. Kwa kweli sikutaka kusema sana, maana tayari nilishaanza kumwogopa nabii kwa maneno yale machache tu ya utabiri alionipa. Basi rafiki yangu akamwambia nabii, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mariam. Shida yake kubwa kama ulivyoigusia, anatafuta kazi lakini bila mafanikio, kwa hiyo anaomba kuombewa. Nilimwona yule nabii akiangalia chini kama mtu anayefikiria jambo kwa dakika kama 5 nzima, kisha akasema, nyumbani kwenu nje kuna matofali. Nilishangaa sana hii kauli ya kuniuliza kama nyumbani kwetu nje kuna matofali, kwa sababu ni kweli yapo matofali, lakini sikujua yanahusiana na nini katika matatizo yaliyonipeleka pale. Nilimjibu nabii kwamba ni kweli nje kwetu kuna matofali, akasema, sawa kabisa, nayaona hapa. Halafu kuna mwanamke mwembamba mweusi anahusiana na nani kwenye ukoo wenu? Swali hilo sikulielewa na nabii alilijua hilo akarudia. Yaani kwenye ulimwengu usionekana na mwanamke mmoja mwembamba sana. Yaani hana mwili kabisa, lakini mweusi ti. Namuona mara nyingi anatembea nyuma yako, lakini wewe hujawahi kujua wala kumuona. Je, kwenu kuna mwanamke yuko hivyo? Hapa nilimuelewa nabii. Nikawaza kidogo kiasi cha dakika kama 2 hivi, akanijia mke wa baba yangu mdogo. Yeye ni mwembamba sana tena mweusi halafu mfupi. Sasa nilipotaka kusema au kukiri kwamba yupo, nabii akaniwahi. Akasema mwanamke mwenyewe mfupi hivi. Nilimwambia yupo mke wa baba yangu mdogo. Akauliza maisha yake kwenye jamii yakoje? Yani watu wanaomzunguka wanamtaja kwa wema au kwa mabaya. Kiukweli huyu mama yangu mdogo watu wanasema ni mshirikina sana. Lakini katika watu wanaomsema sio baba ambaye ni kaka mtu, wala mama ambaye ni shemeji yake, ni watu baki tu.
Amewahi kuhusishwa na kuwa watoto wake mwenyewe, na unajua Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Basi nabii akaniambia, huyu unayesema ni mama yako mdogo ndio anazuia mafanikio yako. Sio mtu mzuri kwako wala katika familia yenu. Nyie kwenu mko wangapi? Nilimjibu tuko watatu tu. Akaniambia mbona mimi naona mko wawili, huyo watatu yuko wapi? Nilimjibu wote tupo mbona. Akasema hapana, mko wawili na waona. Mmoja anaonekana alishatangulia mbele za haki. Nilimkatalia nabii, hata rafiki yangu pia alimkatalia kwa sababu anatujua. Nabii akasema sasa ngoja niwaelekeze jambo ambalo naamini nyie hamlijui. Wote mimi na rafiki yangu tulitumbua macho kumsikiliza akituambia hicho ambacho sisi hatukijui. Nabii akatuambia iko hivi. Dunia kuna watu wanaishi lakini walishakufa. Wengine walishakufa lakini wanaishi mara ya pili. Na mtu anayeishi mara ya pili mara nyingi ana tabia inayowashangaza wengi. Yaani kila analolifanya jamii inalishangaa kwa sababu sio jambo la kawaida. Halafu anapungukiwa na tabia muhimu za kibinadamu. Mfano, hajisikii aibu wala soni. Anakuwa kama kauzu. Huyo ni mtu anayeishi mara ya pili. Sasa kuhusu huyo anayeishi lakini amekufa, yeye anakuwa kama kapungukiwa akili. Yaani hana akili sawasawa. Anaweza kumpa shikamoo mtoto mdogo bila kujali. Akaendelea kusema, kwa hiyo huyo ndugu yenu watatu mimi simuoni hapa. Inawezekana alishakufa lakini anaishi. Ndiyo maana mimi simuoni kwenye idadi yenu. Mimi na rafiki yangu tulibaki tukitazamana tu. Akasema sikia nikuambie kisa cha huyo mama yako mdogo. Kila siku usiku na kila siku asubuhi sana anakuja nyumbani kwenu lakini kwa njia ya kichawi. Halafu anasikiliza kila unachopanga. Wewe si mambo yote ya kazi unaongea na wazazi wako? Nilimjibu ndio. Akasema sasa kila unapotoka kwenda kutafuta kazi anaongozana na wewe. Kila unapoingia anaingia nyuma yako. Sehemu nyingine wanakubali elimu yako, lakini tatizo wewe ukiacha tu vyeti vyako, yeye anachukua na kuvitawazia na makalio. Kwa hiyo bosi yoyote akiangalia vyeti vyako anajisikia kinyaa. Anaviweka kando kwa sababu ya kule kutawazia kichawi. Nilichoka sana, mwili ulikuwa hoi kwa taarifa hizo. Ni kweli hata mama aliwahi kuniambia, mwanangu unahangaika sana kutafuta kazi, lakini mbona naona kama kuna mkono wa mtu. Kuna maeneo unaenda wanasema utaitwa kwa sababu unastahili, lakini baadaye wanakukataa. Katika mazungumzo hayo ya mama niliwahi kumjibu, mama, iko siku kila kitu kitakuwa wazi kwa sababu vita vya shetani na Mungu siku zote mshindi anakuwa Mungu. Hajawahi kushindwa wala kutoka sare. Basi nabii akaniambia, ili mikosi yangu yote itoke inabidi niombee kwa sababu mama mdogo hajanichezea nisipate kazi tu, bali hata kuolewa au kufanikiwa katika maisha hakutanihusu kamwe. Lakini nabii alinipa sharti moja kwamba maombi yangu hayawezi kuwa ya dakika 10 au nusu saa. Ni ya kukesha usiku kucha akiniombea. Nilimwangalia rafiki yangu ambaye na yeye alinitumbulia macho tu. Nadhani alitarajia mimi ndiyo nitoe msimamo wangu, nikubali au nikatae. Kusema kweli niliwaza sana kuhusu wazazi wangu, kwamba watanielewaje kwa kitendo cha mimi kutokurudi nyumbani siku hiyo. Nikasema sawa, lakini naomba isiwe leo, mpaka nikawaambie wazazi kwanza. Nabii akasema, hivi wewe unajua maana ya kuombewa?
Kuombewa kwa uponyaji ni pale pale unapoonekana una matatizo. Hiyo ya kusema mpaka ukawaambia wazazi wako sio uponyaji sasa ni tiba kama vile hospitali. Nilimwomba niwapigie simu wazazi wangu, akasema, piga hapa hapa sasa hivi na mimi nisikie. Ili kama watataka kuniuliza lolote waniulize ni wajibu hapa hapa. Nilipomwangalia rafiki yangu aliyenipeleka, macho yake yalionyesha hakuwa na la kusema. Basi nilimpigia simu mama, maana alikuwa amesharudi nyumbani, nikamwambia, mama, Lizi alinileta kwa nabii ili niombewe matatizo yangu ya kukosa kazi yaishe. Sasa kaniambia maombi atakayonifanyia ni deliverance, kwa hiyo natakiwa kukesha hapa anapofanyia maombi. Mama akaniuliza yeye Lizi alimjuaje huyo nabii? Asijekuwa ni nabii wa uongo. Nilimwona nabii akikunja sura baada ya kauli ya mama kwamba asijekuwa ni nabii wa uongo. Nilimjibu mama kwamba Lizi amenihakikisha kwamba yeye mwenyewe mambo yake yanakwenda vizuri. Akauliza, sawa, si utakuwa na Lizi? Nilimwangalia Lizi rafiki yangu. Akatingisha kichwa kwa ishara kuwa nikubali kumjibu mama kwamba na yeye atakuwepo. Atakuwepo mama. Nilijibu hivyo, mama akasema sawa, na mimi nakuombea mwanangu. Basi nilibaki. Na nabii akataka mimi na Lizi tutoke nje kusubiri awamalizie wengine ambao walikuja nyuma yetu. Lakini wakati tunasimama ili tutoke, nabii akanipa mimi shilingi 10,000. Akaniambia utanunua chumvi ya mawe nusu kilo tu na maji ya lita 1. Nikamwambia sawa. Sasa tulipotoka tu, ndipo nilipoweka wazi hisia zangu kuhusu nabii kwa rafiki yangu Lizi au Eliza. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.